On one hand, you have the value-added tax bill that seeks to introduce a 16% tax on basic commodities. On the other, you have Kenyans struggling to eke out a living and to cope with the effects of such a move. We sought perspective by visiting Nairobi's Mathare slum. The lifestyle here is unique. Every shilling makes a difference to their hand-to-mouth living. Though the cost of living is high, they find solace from such shops that make available goods in whatever size one is willing to pay for.
Hizo unga kubwa kubwa hizo zenye ziko packed, bei ziko juu. Watu wengi wengi wenye wanaishi huku hivi ghetto hawezi afford, so wana prefer hizi za pesa kidogo.
Though the cost seems fair to some, it is still on the higher side for most of the residents.
Hiyo 16% nasema ikiongezwa na wabunge watu watakufa njaa sana, juu already kama hii ya kupima ndio bado wanalia ni very expensive, what if tena iongezwe? Unaona sasa watu wengi sana watalia.
The cost of the goods that they survive on will definitely be affected by the tax, as the business people will have to increase the price so that they can make some profit.
Tuseme naichukua na 10 alafu naiuza 12, alafu kwa mbele nipate sasa inauzwa 15, sasa itabidi mimi nimeuza 18 ama 17 na watu watalia. Unga quarter. Quarter.
Vincent Oko is a resident of Mathare, and he knows very well what it means to live on less than $1 a day.
Hapa Mathare natumia kama karibu 50 kwa kila siku kubuy chakula na kuishi, kwa sababu nyumba pia inatakana nilipe baada ya mwezi.
50 shillings sounds very little for a day's meal, so what does he buy with the money?
Na nunua unga a quarter ile ndogo yenye inanitosha, mboga ya 10 na mafuta ya 10, na niseme saa zingine kama nataka kula mayai naweza nunua tena moja. Alafu zingine sasa hizo ndogo ndogo zenye imebaki, kitunguu naweza buy hivyo 2 bob 3 bob hivyo ndio natumia.
And yes, this is the norm here in Mathare and many other slum areas.
Watu wa Mathare wanaishi hivyo kwa sababu wengine wana kazi, na saa zingine for example mi kama mtu mwenye nanyoa na kufanya kazi ya kunyoa, na saa zingine naweza afford tu hiyo 50 ndio nipate kama percentage, ndio pesa ninapata ndio nafanya nayo hivyo.
And because they seem to live on the government's graces, they hang on politicians' every word, especially promises of an easier way of life.
Deputy President Bwana Ruto alisema ati unga bei yake itarudishwa nyuma. Sasa namuomba kwa heshima unga izidi kurudi chini, isiende juu. Hata wakati wanaenda kusoma bajeti, unga ikipanda sasa itafanya sisi watu wa slums tuame ama tuende nyumbani, kwa sababu unga itakuwa juu, na hiyo ndio kitu yenye tunatumia sana.
Most of the people who live in Nairobi live in informal settlements such as Mathare, a community that lives a day at a time, a meal after another, and so should Parliament pass the VAT bill, they indeed stand to suffer the most. Charity Mwangi for JSO at 7.